Habari za wakati huu, karibuni kwenye mkutano wetu katika ofisi hizi za Africarries ambao ni moja kati ya wadhamini wetu, wadhamini wa klabu. Huu utamaduni wetu mpya, utamaduni wa kisasa, kufanya baadhi ya mikutano yetu katika ofisi za wadhamini wetu, ikiwa ni ishara ya kutambua umuhimu wa kile ambacho wanakifanya cha kuwekeza ndani ya klabu ya Simba, lakini vile vile kuonesha kwamba kuna uhusiano chanya baina ya wadhamini pamoja na klabu ya Simba. Kwa hiyo kwa kipekee kabisa mkutano wetu huu wa leo tumeuchagua kuufanya hapa katika ofisi za Africarries ambao ni moja kati ya wadhamini wetu ambao wao wanahusika na uuzaji wa magari ya aina mbalimbali. Mbele yenu tuko na viongozi kutoka ndani ya klabu ya Simba pamoja na kampuni ya Africarries, lakini vile vile kwenye kuonesha kwamba tuko pamoja na wadhamini wetu mbalimbali katika mkutano huu tumewaalika vile vile wadhamini wetu wakuu, kampuni ya michezo ya kubahatisha ya MBet. Ni muhimu wao kama wadhamini wakuu wa klabu ya Simba kuangalia hatua na maendeleo ambayo klabu yetu imekuwa ikiifanya. Kwa hiyo na MBet nao pamoja na wadhamini wengine tumewaalika, na itakuwa tunafanya hivyo kwenye kila shughuli yetu, tunakwenda kufanya nyumbani kwa mdhamini wetu na kualika na wadhamini wengine ili waone thamani ya fedha ambayo wanawekeza ndani ya klabu ya Simba. Mwishoni kulia ni Advocate Alex Ngasa, yeye ni mwakilishi kutoka kampuni ya Africarries ambaye ndio mwenyeji wetu kwa siku ya leo. Yuko hapa kwa kuwakilisha kampuni ya Africarries. Baada ya Advocate Ngasa, anayefuatia ni Adam Mgoi, yeye ni mwenyekiti wa bodi ya wadhamini, Board of Trustees ya klabu ya Simba, naye amekuja hapa kuja kushuhudia tukio kubwa ambalo Simba tunakwenda kuwatangazia punde si punde. Na karibu yangu hapa ni mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Ali Mangungu, naye ndio atakuwa mzungumzaji mkuu wa siku ya leo. Kushoto ndio mgeni wetu mkuu, tutakuja kuwaambia ni nani na ndiye ambaye ametukusanya hapa mchana wa leo katika ofisi za Africarries. Kwa hiyo tutakwenda kumfahamu ni nani, amekuja Simba kama nani, kufanya nini na kwa muda gani. Yote hayo mwenyekiti Murtaza Mangungu atakwenda kuyatanabaisha, na baada hapo tutapata fursa, ndugu waandishi wa habari, kuuliza maswali kutoka klabu ya Simba, lakini vile vile kumuuliza mgeni wetu wa leo mipango yake ni nini baada ya utambulisho rasmi. Mwenyekiti, hadharani yako. Watanzania wana Simba wangependa kusikia hasa leo kubwa ni lipi ambalo limetuleta hapa. Karibu.
Asante sana kwa maelezo ya awali uliyoyatoa, na nakubaliana na mengi kati ya uliyosema, lakini sikubali kwamba mimi ndio mzungumzaji mkuu. Mimi nimekuja kushuhudia na kushiriki kwenye tukio hili. Niseme tu kwamba jambo kubwa ambalo limetukusanya hapa hii leo ni kumtambulisha coach ambaye atakuja kuungana na benchi letu la ufundi lililopo kuimarisha na kuweka mambo sawa pale ambapo tunahisi kwamba kulikuwa na mapungufu, na tukijipanga vizuri kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa na mashindano ya ndani yaliyobaki. Kwa hiyo tunamkaribisha sana kwa sasa kocha wetu Robertinho ambaye alikuwa anafundisha timu ya Vipers ya Uganda. Kwa hiyo hivi sasa ameungana na sisi. Yapo mambo mengi yaliyotushawishi kuhitaji kandarasi kutoka kwake kutokana na uzoefu mkubwa aliokuwa nao kwenye ushiriki wa mashindano mbalimbali ya Afrika na ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Ana uzoefu wa kuishi nchini Kenya, ameishi Rwanda na Uganda na amefanya mambo mengi makubwa.
Na moja kati ya mambo hayo ameweza kufikisha timu ya Vipers, wameingia group stage, tangu ianzishwe ilikuwa haijawahi kufika. Aliweza kuifikisha timu ya Rayon Sports ya Rwanda katika hatua hizo pia. Lakini pia huyu bwana ni maarufu kwa sababu tunao utamaduni wetu sisi wa mechi zetu zile za na jamaa zetu wale. Yeye akiwa Rayon aliwagonga na akiwa Vipers kawagonga. Kwa hiyo tunadhani ni kocha ambaye inatakiwa atizamwe vizuri na tunategemea kupata ushirikiano mkubwa kutoka kwa wapenzi, washabiki wa Simba pamoja na wapenda soka wa kweli katika nchi yetu. Kwa hiyo niseme tu kwamba madhumuni ya mkutano wetu huu ilikuwa ni hilo. Tunamtambulisha yeye rasmi, lakini umezungumza kabla ya kufikia hatua ya kumkaribisha coach, ningependa nitoe fursa hii pia wadhamini wetu waweze kuzungumza japo maneno manne matano. Tuanze na wenzetu wa Mbet, wanaweza wakazungumza, lakini na wengine ambao wako hapa na wako tayari kuzungumza tutawakaribisha ili waweze kuzungumza. Karibuni sana. Mbet wameshukuru kwa hiyo compliment, lakini kuna Africarriers ambao ndio wenyeji wetu hapa.
Na kushukuru sana mwenyekiti. Napenda nitumie fursa hii kuwakaribisheni nyote kwenye kampuni ya Africarrier Group. Hapa ndipo makao makuu yetu, hizi ndio ofisi zetu, na kama msemaji wa klabu ya Simba alivyosema, sisi tunajihusisha na uuzaji wa magari. Kwa hiyo ninaamini ninyi mtakuwa mabalozi wazuri sana kuwaeleza bidhaa nzuri ambazo mmeziona katika makampuni ya Africarrier Group.
Karibisha coach. We would like to invite you. This is the premise of one of our sponsors, Africarriers.
Good afternoon, everyone. Thank you so much, Simba.
Yeah.
Okay. I'm very happy for accept come here because when I stay in Brazil, the last week, I received many, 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 many official proposals.
Thank you.
Really, really.
Yeah.
About what? About the good performance. One big club, one good coach, need to win every time. It's our job. About that, about the objective of the club, the same of the coach. Card final, semi-final, and to be champion. Why not? It's my objective too. I remember very well before, when I stayed in Vipers and before TP Mazembe, outside, many people talk, oh, Vipers, attention, it's very difficult game, very difficult. But my friend, why is very difficult game? I prefer work every time derby, difficult game, because if you have good performance, you can open many windows in the future. You know, about that, I accept. Congratulations for my dirigents, for Simba, because think big will be big.
Thank you. Thank you.
It's the same objective of the coach.
Thank you. Haya. Nadhani tumemsikia kocha kwa wale walioelewa. Sasa tutakuachia floor yako mzee.
Haya jamani, mwalimu ameshazungumza kwa upande wake na mwenyekiti wa klabu pia amezungumza. Sasa tukaribishe maswali na tuanze na mwalimu. Maswali matatu kwa mwalimu.
You was saying that you have taken Vipers and Rayon Sports to the group stages, and Simba have been to that stage for more than 2, 3, 4, 5 times. And now, what is your uptake, where to reach with Simba right now?
Yes, important point, because in Rayon, the first time we make history in the club, in the country, we finish the Champions League cut final. After that, I changed for Vipers, the same, qualified for group stage. And now, with Simba. You know why many, many clubs called me? Because in my mind, you don't have another result.
Yeah.
Every time for me, I play football in Brazil national team, big clubs, with Zico, Socrates, Falcão, Pelé. You know? And after that, I am ready, coach. Okay? About that, for me it's normal. And player with full state, the same Simba. Every game is full. I like this too much. About that, I accept coming here. My objective, I go repeat again. Think big will be big. In my mind, don't have another result. Winner. I prepare now today my strategy here. Okay, my dirigente.
Okay.
Okay. I prepare my strategy. I start today for building one strong team. We have nice players, good quality. I go input my program, my style, okay, for qualified Simba. Card final, semi-final, final. Why not? It's my objective.
Kocha na hatari huyo. Swali la pili.
Anabala.
Eh?
He's saying that when you qualified for the group stage with Vipers, and once the list of the groups come out with Simba, you said you can beat anyone. So now you are in Simba. What do you think?
My friend, I am a professional. Now I give my life in Rayon, in Vipers. Many people, the president, the fans love me too much about life because I am a professional. I don't come here for sleep. I am tired. No. I come here because I love too much my job. I am a professional. I like too much playing attack in offensive field. The final third of the field is my objective. But I need time just for prepare, for build one strong strategy for to be champion.
Okay.
Kocha na hatari. Swali la mwisho.
Simba fans and members, they are expecting to win the champions again. So do you know that there is that kind of challenge is coming in front of you? And what is your expectation with Simba?
Yes, listen, I remember very well now, during our pre-season with Vipers, we come here in Rwanda. We win the friendly game 2-0. You remember about this game? In Rwanda, the same. We win a Rayon outside. You understand? And it's normal. It's normal. For me, I think if you think about the football in high level, you need to prepare, you need to build one strong strategy, and more, the most important, you need to understand very well your players. You, okay? Because I can prepare everything until Saturday, Sunday, but in the game, the players will be responsible. About that, I like too much give my life during week. I can work, I go work every week until Friday, and Sunday, the players go work for me.
Kwa ufupi ni kwamba tumepata kocha wa mpira, kocha wa boli, na anatoka taifa la mpira, taifa la samba. Kwa hiyo samba ukijumlisha na biriani unapata samba loketo. Ehe, na kutaka kujua huyu ni mwalimu wa boli, anatembea na dari yake tayari ameshatengeneza mifumo kwa ajili ya kufundisha Simba. Naona nafasi ya Chama hapa, sababu anajua mwalimu. Sasa maswali kwa mwenyekiti wa klabu ya Simba. Baada hapo tumalizie tukio letu la mwisho, twende tukale mwaka mpya. Mkataba wa miaka mingapi?
Kwanza mkataba hatukusema kipindi kwa sababu tutausaini hapa mbele yenu, ndio maana hatujataja kipindi, lakini kwa kuwa mmewaisha shughuli, mkataba wetu wa awali ni miaka 2. Kwa hiyo huko baadaye tutaangalia kama tutaongeza miaka mingine 3 au 5. Hiyo itakuwa ni jambo ambalo litahusu pande zote mbili kuridhia. Na lingine umesema kwamba hatma ya wale waliokuwepo. Kwanza malengo. Malengo yetu sisi tumeshafika robo finali mara kadhaa. Sasa hivi tunafikiria lazima tupambane tuhakikishe tunakwenda nusu finali na finali. Na ndio maana tukaona kocha huyu kwa performance aliyoifanya kwa timu hizo zingine anaweza akatupeleka. Na tuwahakikishie tu kwamba kabla ya kufikia hatua ya kusaini naye mkataba, tulijadiliana naye, aliipitia timu yetu, Akaona yale ambayo yana mapungufu na tukakubaliana naye, akasema kwamba yeye atakapokuja tutashirikiana naye kufanya marekebisho kuhakikisha timu inafanya vizuri. Kwa hiyo tunayo malengo ya kufanya vizuri zaidi ya tulivyofanya awali, ambayo ni hatua ya nusu fainali na fainali.
Mustakabali wa Mgunda na Matola
Mustakabali wa Mgunda na wengine ni jambo ambalo watu wengi wanapenda kuuliza maslahi ya watu wengine, lakini niwahakikishie tu kwamba wote ni watumishi wa Simba na wataendelea kuwepo Simba kwa namna nyingine ambayo sisi wenyewe tutakubaliana. Kwa hiyo wao wapo, na ndio maana hata kauli niliyotoa awali kwamba tunaongezea nguvu katika benchi letu la ufundi. Hatujasema tunafanya mabadiliko ya benchi la ufundi.
ataungana na timu Zanzibar.
Hilo ni jambo ambalo ni sawa sawa na kuuliza namna ya kusema wakati mtu kinywa kinafunguka. Kwa hiyo ataungana na timu pale ambapo itakuwa tayari, na tumeshaanza kufanya naye vikao. Kwa siku kadhaa tumekuwa tukijadiliana naye. Kwa hiyo na leo ataiangalia timu jinsi inavyocheza, na bado anaendelea kufanya tathmini kama kuna eneo ambalo linahitaji kufanya mabadiliko. Na hilo tulishindwa kulifanya bila kumshirikisha. Huwezi ukaleta coach kuja kufundisha timu au mtaalamu kuja kushika eneo fulani, alafu ninyi mkawa mmemnyang'anya mamlaka yale ya kufanya marekebisho yale. Yeye atafanya tathmini, atatupa taarifa, wale ambao wataendelea nao wataendelea nao, na wale ambao watataka kuwapunguza tutawapunguza, lakini tunaamini waliokuwepo kwa mujibu wa taarifa yake ya awali wako vizuri. Mimi na saini wapi?
Okay.
Haya. Jamani, mambo mfano eh?
Okay.
Chiko. Haya.
Yes. Simba, Simba. Very good.
Simba, you know what we are saying?
Yes. Good luck for us. Yes.
Simba nguvu moja.
Simba Gugu Moya.
Moja. Asante sana.
Tumaliza 20 sawa.
Asante sana.
It's better than play football, huh? Yala Simba.
Yeah.